Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Asili hakuna watu wa asili ya Wachaga na asili yao haitokei Kilimanjaro. Historia inatuonyesha kwamba Wachaga walifika hapa Kilimanjaro miaka 600 iliyopita na kabila 40 ndio zinaunda kabila la Wachaga. Ndio. Na kila ukoo ulikuwa na kiongozi wao ambaye alikuwa anaitwa Mangi. Yafuatayo ni majina ya Mangi na tawala zao na sehemu zao walizotawala. Mheshimiwa Rais, tukianzia Rombo kulikuwa na Mangi Kinabo, Marangu Mangi Mariale, Odimoshi anafuata Mangi Meli, Kibosho Mangi Sina, Machame Mangi Shangali, kule Siha ni Mangi Kileo. Maana ya Mangi, Mheshimiwa Rais, Mangi ni kiongozi anayewalisha watu wake na kuwalinda, na kila Mangi alikuwa na jeshi lake. Kazi za kiuchumi, Mheshimiwa Rais, Wachaga ni wakulima, wafugaji na wawindaji. Kabla ya ukoloni Wachaga tayari walishakuwa na muundo wa madaraka. Mheshimiwa Rais, kiongozi mkuu alikuwa anaitwa Mangi, anafuata Njama. Njama ni mshauri mkuu wa Mangi, wanafuata Wachili. Wachili ni viongozi wanaosimamia vijiji. Wanafuata Ngawiro. Ngawiro ni viongozi wanaosimamia vitongoji, ndio wana mwisho raia. Chakula kikuu cha Wachaga, Mheshimiwa Rais, kuna ndizi, nyama, uji wa ulezi, mtori, viazi vikuu, ngararimu, kitalolo, kimamtini, kibulu na mboga ambayo inapikwa na ua la ndizi, viazi ambayo ni mahombo. Ndio chakula cha asili, Mheshimiwa. Ndio inafuata tiba. Wachaga tulikuwa na tiba za asili kama majani, ilikuwa ni kwa ajili ya kutibu magonjwa mbalimbali. Hiyo ni historia fupi ya asili ya Wachaga na habari za Wachaga, na imeandaliwa na Umoja wa Machifu wa Wachaga Kilimanjaro. Karibu Mheshimiwa Rais. Naomba nianze kukutambulisha chombo cha Chifu Mangi. Hiki chombo kilikuwa kwa ajili ya kuwekea kinywaji wakati Mangi anaalika Wamangi wenzake wakati wa sherehe. Pombe inatoka kiwandani inajazwa hapa, basi tayari kwa matumizi kwa ajili ya wageni. Ndio Mheshimiwa. Hiki chakula, Mheshimiwa Rais, ni uji wa ulezi. Unapikwa kutumia ulezi uliosagwa ambao sio kimea. Unachanganywa na maziwa na hiki kinanyweka wakati wa asubuhi zaidi kwa mama aliyejifungua, mama mzazi. Chombo kinachotumika ni hiki, Mheshimiwa Rais. Kinachofuata ni mtori. Huu mtori unapikwa kwa kuchanganya ndizi na nyama. Basi unanywa wakati wowote na watu wote, ila zaidi kwa mama aliyojifungua. Kinachofuata, Mheshimiwa Rais, ni viazi vikuu kimechomwa. Wanaokula zaidi ni wazee, ndio watoto wadogo hawaruhusiwi kula kwa ajili ya kuwapa wazee nguvu. Mheshimiwa Rais, hapa ni ngararimo. Hiki chakula kinapikwa kwa kuchanganya mahindi, maharage na magadi kidogo. Kinapikwa jioni, kinasongwa kwa ajili ya kesho asubuhi, kinakuwa kimepoa. Kinaliwa wakati wote, unaweza kuwa kama kitafunio kwa ajili ya chai. Kinafuata na chakula hiki wakati mwingine kinapikwa zaidi wakati wa mavuno. Ndio, kwa sababu mavuno mahindi yako mengi na maharage yako mengi. Mheshimiwa Rais, hapa ni kitalolo. Hizi ni mboga za majani ambazo zimekatwakatwa ambazo zinachanganywa na maziwa. Kinapikwa jioni, asubuhi kinachanganywa maziwa, kinakuwa kimepoa. Kinanyweka zaidi wakati wa kiangazi, wakati wa joto. Mheshimiwa Rais, hapa ni kimamtini. Kimamtini hizi ndizi zimepikwa na songwa na maziwa. Hiki chakula kinapikwa zaidi wakati ng'ombe wamezaa. Kwa ajili yale maziwa yanakuwa mengi yale ya mwanzo, kinapikwa hiki mantini kwa ajili ya kuwapa watoto kwa sababu ya lishe bora, kwa sababu ya yale maziwa ya ng'ombe. Kinanyoa wakati wowote. Mheshimiwa Rais, hiki ni kibulu. Kibulu kinapikwa kwa kutumia ndizi na maharage na magadi. Kinapopikwa, kinaposongwa, kikiwa kizito, kina jina linaitwa kitawa. Baada ya kuwa kilaini kama hivi kinaitwa kibulu. Kinanyweka wakati wote na watu wote, Mheshimiwa Rais.
Sogea hapa Mheshimiwa Rais, hii ni mboga. Mboga kulia wali au ugali. Hii inatengenezwa nini Mheshimiwa Rais? Ua la mgomba. Ndio Mheshimiwa Rais. Ni kwa ajili ya kuongeza protini haya maua yake. Kwa ajili ya kuongeza protini na mambo mengine kwenye mwili. Asante. Mheshimiwa Rais, hapa ni mahombo. Tayari sasa hivi ameshapikwa, tayari kwa kuliwa. Mheshimiwa Rais, hizi ndio nyanya za asili. Nyanya zetu za asili tunatumia hata kama matunda vile. Mheshimiwa Rais, hapa unaona kapicha za nyumba za Wamangi. Hii nyumba ya chifu na hii nyumba ya mama wa chifu. Ni kwa nini walikuwa walali pamoja? Chifu analala huku, mama analala huku kwa ajili ya kuwalinda mabinti. Ndio. Sasa mawasiliano hayo hatujui kwa ajili ya maadili. Ndio Mheshimiwa. Hapa kuna mboga za majani. Hii inaitwa tunaita kidonio. Tunaita Kiswahili mchicha. Ndio. Hapa kuna dawa za asili. Mheshimiwa Rais, hizi dawa zinatibu tumbo, kifua na pia huko na mchanganyo wa dawa ambayo inatibu corona ingawa haijathibitishwa. Ndio Mheshimiwa Rais. Tukisogea hapa mara hii Mheshimiwa Rais, hapa ni kinywaji cha asili. Kinywaji hiki kinatengenezwa kwa kuchemsha ndizi. Ndizi mkemia anaweza akachemsha akamaliza hata wiki, akachanganya na maji kadri anavyojua, alafu akaenda kusaga ulezi ambao ni kimea. Anachemsha ulezi jioni, anakamua, anachanganya. Jioni hiki kinywaji kinaitwa mbira au Kiswahili togwa. Kikimaliza masaa 12 kesho yake tayari kishakuwa kinywaji kinaitwa mbege. Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio mbege, ndio mbege. Ndio hiyo Mheshimiwa Rais. Sasa namna ya kuchota Mheshimiwa Rais, unachota kwa kutumia kushika kata, unatumia kata hili hapa. Naomba nikuchote kidogo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna namna mbili ya kumpa mgeni. Nikikupa hivi Mheshimiwa Rais, ni kwamba ni mgeni afu kuna usalama. Kuna mara ya pili naweza nikageuza hivi nikakupa hivi, mtu yote mgeni aliyemwalika. Basi kama unajua kuna adui yake ambayo kumwalika yuko pale kwenye sherehe, akipokea inajua kwamba kuna mkuki unamsubiri, kwa hiyo atajua namna ya kutoroka. Karibu Mheshimiwa Rais.
Nimefurahi sana. Asante. Nimefurahi sana kujua asili ya Wachaga, mila, chakula na kinywaji.
Ndio Mheshimiwa. Karibu sana Uchagani Mheshimiwa Rais. Asante Mheshimiwa Rais.